Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Because of Love, yani kwa sababu ya upendo. Katika sehemu iliyopita sisi tumeshia pale ambapo Bwana Kantangayo Adam, Mr. Adam Kantangayo amefika nyumbani kwa Bwana Faustin ambako huko alikuwa anapatikana Lewis. Na alipokuwa amefika pale wakiwa wanamuulizia Catherine, mara gari ya Catherine imeingia pale. Baada ya Lewis kuteremka kwenye gari, Mr. Kantangayo aliweza tu kumuona kwa mgongo tu, huku bodyguard wake mmoja akipigwa na butwa baada ya kuona sura ya Lewis. Huyu ni nini? Yule mlinzi alijikuta akiwa anashindwa kuongea baada ya kushikwa na kigumizi juu ya sura ya Lewis. Bwana Faustin alibaki kumshangaa yule mlinzi kwa kuonesha ishara ya kumfahamu Lewis. Kijana, kwani unamfahamu Heri? Bwana Faustin alimuuliza yule mlinzi swali hilo na kumfanya Lewis kusikia jina lake likitajwa. Baada ya kusikia jina lake limetajwa, Lewis alihisi ameitwa, hivyo aliacha kumtoa Catherine kwenye gari na kugeuka nyuma. Ile kugeuka ilikuwa ni uso kwa uso kati ya Lewis na Mr. Kantangayo. Bwana Lewis. Mr. Kantangayo alijikuta anataja jina la Lewis kwa mshangao mkubwa sana huku akiwa ananyosha kidole kwa Lewis. Lewis alibaki kwenye taharuki na mshangao mkubwa baada ya kusikia kiitwa kwa jina la Lewis na sio Heri. Basi kilichoendelea msikilizaji, ungana nami kwenye sehemu ya paya 7 kujua nini kiliendelea. Heri D'Souza, mwite Silent Killer, ndo mtunzi wa simulizi hii tamu kweli kweli, na unampata kupitia jina la Silent Killer Stories pale pande za Facebook, lakini pia kwa nambari ya simu ni 0699470521. Mimi director ni kutokea hapa Simulizi Mix, na unaweza kutupata kwa nambari 0677062012. YouTube channel ni Simulizi Mix, WhatsApp channel ni Simulizi Mix, pia Android application S Mix App. Tuende pamoja kujua nini kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli itwayo ni kwa sababu ya upendo tu. Sio Mr. Kantangayo tu ambaye alishtuka, hata walinzi wake walishtuka na kupigwa na butwa baada ya kumwona Lewis ambaye alikuwa amesadikika kwamba alikuwa amekufa. Mr. Kantangayo alivuta kumbukumbu za matukio ya nyuma kati yake na Lewis. Kwa hakika Lewis alikuwa ni kijana ambaye alimkubali sana katika utendaji wake wa kazi. Lewis, Mr. Kantangayo alilitaja jina la Lewis kwa mara nyingine huku akiwa haamini macho yake. Mr., kwani unanifahamu mimi? Lewis akamuuliza Mr. Kantangayo kwa upole sana. Naona umenisahau Mr. Lewis. Mr., mimi sikumbuki chochote kile kuhusu maisha yangu ya awali. Lewis alizungumza maneno hayo kwa huzuni kubwa na kumfanya Mr. Kantangayo na walinzi wake kushtuka. Bwana shemeji, natumaini kwamba unamfahamu vizuri huyo kijana. Mimi nilimuokota kwenye fukwe za bahari tu akiwa na majeraha ya mwili mzima. Tumejitahidi kumtibia majeraha yote, amepona, lakini kwa bahati mbaya amepoteza kumbukumbu zake kwani alijeruhiwa vibaya sana katika sehemu ya kichwa. Kauli ya Bwana Faustin ikamfanya Mr. Kantangayo amtizame usoni Lewis kisha akamkumbuka kurudi Dar es Salaam. Walishatangaza kwamba Lewis amepoteza maisha. Mr. Kantangayo alipiga hesabu za haraka haraka kichwani mwake kisha akapata namna ya kufanya. Alianza kwa kuwapa ishara walinzi wake wasioneshe kumfahamu sana Lewis. Mr. kwani unanifahamu mimi na familia yangu kwa ujumla? Naam, nakufahamu kwa kiasi ila sifahamu kuhusu familia yako. Nakumbuka niliwahi kukutana nawe katika matamasha kadhaa ya biashara. Kwa hakika ulikuwa ni bingwa kwenye makampuni ya watu kwa kubuni na kutengeneza vipodozi mbalimbali. Lewis akashangaa na kubaki mtazamo Bwana Kanta. Mjomba, kama namfahamu jina lake basi bila shaka unaijua familia yake ilipo. Yordani alidakia na kumwambia Mr. Kanta ambaye alichezesha kichwa chake kwa dakika kadhaa kisha akajibu. Hapana, sifahamu kuhusu familia yake wala kampuni ambayo alikuwa anafanya kazi. Hata hivyo nilikutana naye Marekani, kwa hiyo sikuwahi kujua kuhusu nchi aliyotokea. Ilikuwa ni kama neema kwa Lewis kukutana na mtu ambaye alishawahi kumuona, lakini kwa bahati mbaya huyo mtu alikuwa hajui kuhusu maisha yake kwa ujumla. Lewis aligeuka nyuma na kurudi kwenye gari kwa unyonge sana. Bwana Kanta aliwatizama tena mabodyguard wake kwa macho ya onyo, yaani asitokee hata mtu mmoja kutaja utambulisho wa Lewis. Mzee mzima alikuwa na mpango wake madhubuti juu ya Lewis. Lewis alimnyanyua Catherine ambaye alikuwa yupo kwenye gari amelala kisha akamtoa nje. Bwana Kantanga alishtuka sana baada ya kumwona mwanae akiwa kwenye hali ya kuumwa. Mzee mzima alihisi kupata uchizi na kuanza kumfokea Bwana Faustin. Ulisema ameenda kwa wenzake. Ndio nini sasa hiki binti yangu anaonekana ni mgonjwa kwenye mikono ya mtu aliyepoteza kumbukumbu? Lewis alisita kutembea baada ya kusikia maneno ya dhihaka kutoka kwa Mr. Kantangayo juu ya kupoteza kumbukumbu. Ni kweli hakuwa na kumbukumbu, lakini hakuwa kichaa wala tahila kwamba eti ashindwe kumtunza Catherine. Mlete hapa. Bwana Kantangayo alisogea na kutaka kumchukua Catherine kwenye mikono ya Lewis kwa lazima. Lewis alimkwepesha Catherine kisha akasema, "Samahani mzee. Siwezi kukupa Catherine kwa fujo ulizokuwa nazo. Huyu anahitaji mtu mwangalifu." Mr. Kantangayo alihisi hasira sana baada ya kuambiwa maneno kama hayo. Ina maana mimi sijui kumwangalia vyema binti yangu, sio? Samahani mzee wangu.
Sina maana hiyo, isipokuwa tu Catherine amefanyiwa upasuaji mdogo, hivyo anahitaji uangalizi na umakini wa hali ya juu sana wakati wa kumbeba. Upasuaji mdogo? Hebu mlete hapa. Bwana Kantangayo alinyakua Catherine kwa nguvu kutoka kwenye mikono ya Lewis na kumfanya Catherine kushtuka usingizini. Harry, kuna nini tena hapa? Catherine akauliza huku akijitahidi kufumbua macho yake. Baada ya kufumbua macho tu, Catherine alikutana uso kwa uso na babake. Umekuja tena katika ndoto zangu baba. Catherine aliongea huku akiwa anafumba macho yake taratibu. Mr. Kantangayo alishangazwa sana na kauli ya mwanae. Alijiuliza kwamba Catherine waga anamuota mara kwa mara au alimaanisha nini kusema vile. Mzee alihisi raha ndani ya moyo wake, hivyo alimbusu mwanae kwenye paji la uso na hapo Catherine alifumba macho yake na kulala tena. Bado dawa ilikuwa inamuendesha mtoto wa kike. Ilibidi sasa Catherine aingizwe ndani kwa ajili ya mapumziko kwanza. Mr. Kantangayo ambaye hakuwa tayari kuingia ndani hapo awali alilazimika kuingia moja kwa moja bila kinyaa wala kichefuchefu. Jordan na Lewis walitangulia kuandaa mazingira ya chumba cha Catherine. Kisha Mr. Kantangayo akamlaza binti yake na yeye aliketi kando ya kitanda. Lewis alitumia wasaa ule kuelezea kile kilichokuwa kinamsibu Catherine mpaka kufikia lile. Mr. Kantangayo na Bwana Faustini walitega masikio kumsikiliza Lewis. Upande wa pili alionekana Domitila pamoja na Ashley ambao walikuwa wako nje ya jiji kwa mapumziko ya siku chache. Walifikia kwenye hoteli moja hivi ya kifahari ambayo ilikuwa inatumiwa na watalii wengi. Ashley akaonekana kuwa kwenye bustani akiwa na laptop mapajani mwake huku akifanya kazi za kampuni ambazo alitumiwa na wafanyakazi wake bila kusita. Domitila alitembea taratibu huku akiwa na glasi mbili za vinywaji mikononi mwake. Ni jioni sasa, lakini bado hujachoka tu kufanya kazi Ashley. Ama kweli unajituma sana katika kazi na una uchu wa maendeleo. Domitila alikaa kando yake na kumpatia chupa moja ya kinywaji laini. As a manager, lazima tuwe na nguvu ndio tufanye kazi. Ni nzuri sana kwa mtu kama mimi nisiyekuwa na mvuto kwa wanawake, maana inaniondolea mpaka stress. Asheli alizungumza kwa utani. Domitila akacheka na kumjibu, hautakuwa mtu wa shukrani kama utaongea hivyo Asheli. Vijana wa Morel Cosmetics mmependelewa sana na Mungu kiasi kwamba hata vijana wenzenu pia wanawatamani sana. Wanatamani? Tengua kauli yako, sisi hatufanyi upuuzi kama huo. Asheli alitania na Domitila akacheka. Ah, samahani Mr. Boss, sio kama nilikuwa namaanisha hivyo. Maana yangu ni kwamba ilikuwa ni kwamba wanaonea wivu kwa sababu mlipewa kila kitu ambacho mwanadamu angeweza kuhitaji kuwa nacho katika maisha. Hivyo usikasirike, sawa? Asheli akatabasamu, kwani saa ngapi yeye alikuwa amekasirika eti. Aliinua kinywa chake na kunywa kwa kisema, alafu tunajisahau sana Domi. Sijui kwa nini. Domitila alikumbuka jambo na kuweka sura ya huzuni kidogo, kisha akamefungua uso wake kwa tabasamu maridhawa. Haina haja Asheli, hatupaswi kuweza kujutia kisa kujisahau. Hii itakuwa ni faraja tosha kwa Lewis popote pale alipo, kwani anafahamu kwamba tunaendelea kumkumbuka kila wakati. Wote kwa pamoja aliinua glasi zao zenye vinywaji kisha wakawa wanagonga cheers na kunywa. Tunaenda wapi leo? Sijui, ila mwenzako natamani sana kula nyama choma za mtaani. Za hapa sidhani kama zina hilo vibe unazotaka. Domitila alimwambia Asheli ambaye alitafakari na kupata jibu. Mwanaume hakutaka mtoto wa kike akose chochote kilichokuwa anakitaka. Okay, tutaenda mtaani kutafuta hiyo sehemu tukachafue meza kwa nyama choma tu. Haya, jiandae twende mtaani na usisahau kuvaa kawaida, maana mtaani ukipendeza ni shida sana. Kweli Asheli. Domi alitabasamu na kuinuka akiwa na furaha. Ya, wai sasa kubadili nguo tuondoke mrembo. Domitila aliinuka na kwenda chumbani kwake. Baada ya dakika kadhaa amerejea akiwa amevaa nguo nyepesi sana, japo zilikuwa za gharama lakini zilikuwa na muonekano wa kawaida tu. Naonekanaje Ashi? Domitila alimuuliza Asheli huku akiwa anageuza kumuonesha nguo alizokuwa amevaa. Asheli akatabasamu na kumpa dole gumba ishara ya kwamba amepatia kabisa. Walianza safari kuelekea mtaani huku wakiwa wanapata kampani ya wenyeji wawili ambao waliongozana nao. Baada ya muda mfupi alifika kwenye bata ambalo likusudia wenyewe. Asheli alimpa uhuru Domitila aweze kula kiasi chochote cha nyama kwani pesa haikuwa tatizo kwake. Domitila alianza kula nyama kama zote. Walikula pweza, ngisi pamoja na kacholi za barabarani. Ashi, kula hiki kitu hapa, tamu sana jamani. Domitila alimlisha kacholi Asheli. Asheli alikula kwa kuwa tu alikuwa amelishwa na mwanamke aliyekuwa anampenda, lakini hakuwa na mapenzi na vyakula vya mtaani kwa kuwa hakuwa na uhakika na afya yake. Baada ya kula pweza na kachori, Domitila alihamia kwenye urojo. Ilimlazimu Asheli pia kutumia urojo kama alivyofanya Domi, kwani ilikuwa ni kwa ajili ya furaha yake. Wakati akiwa anatumia urojo hapo, Domi alijikuta akiwa anamkumbuka sana Lewis ambaye alikuwa anamtoa out na kumnunulia kila kitu alichokuwa anataka.
Domi wangu mpenda kula kula. Yaani leo mimi napenda kula kula vyakula vya mtaani kuliko kula vya hotelini. Hiyo ilikuwa ni kumbukumbu ya Domitila juu ya tukio alilowahi kufanya na Lewis. Licha ya Domitila kusafiri kwenda mapumziko nje ya jiji kwa lengo la kumsahau Lewis, lakini bado taswira ya Lewis ikaendelea kumzonga kichwani mwake kwa kuwa matukio mengi alikuwa anayafanya na Asheli alishawahi kuyafanya huko na Lewis huko nyuma. Kumsahau Lewis haikuwa rahisi kama anavyodhani. Bado Lewis aliendelea kutalii kwenye ubongo wake vilivyo. Tukiambamba mpaka ndani ya nchi jirani Msumbiji, katika nyumba Bwana Faustini, mnamo majira ya usiku ulitawala ukimya wa hali ya juu, ishara ya kwamba watu walikuwa wamelala. Lewis alikuwa macho huku akiwa amejilaza kitandani na kutafakari mambo kadha wa kadha juu ya matukio yaliyokuwa yametokea mchana. Alikumbuka namna jinsi alivyokuwa ameambiwa jina lake halisi na mtu ambaye alidai kumfahamu. Lewis, Lewis, Lewis. Kwa hiyo mimi naitwa Lewis, kwamba nilikuwa mtaalamu wa kubuni vipodozi. Mbona sikumbuki chochote kile mimi? Lakini itakuwa kweli, maana nilikuwa nimeshaotaga njozi nikiwa niko maabara natengeneza vipodozi. Itakuwa kweli nilikuwa ni mtaalamu wa vipodozi na inawezekana huyu mzee anajua mengi kuhusu mimi ila ameamua tu kunificha. Lewis akaendelea kuwaza mengi usiku ule huku Jordan akiwa amelala kando yake. Kathleen pia alikuwa amelala kwenye chumba chake na bado hali yake haikuwa nzuri. Bwana Faustini naye alikuwa yuko chumbani kwake amelala fofofo. Huku sebuleni walinzi wa Bwana Kantangayo walisimama wima kumtazama bosi wao. Bosi wao ambaye alikuwa ameketi kwenye sofa huku akitafakari mambo kadha wa kadha juu ya mwanae Catherine pamoja na Lewis. Alimfahamu vyema Lewis sio tu katika utu uzima bali pia kuanzia utoto. Ni kama vile lengo lake la kumtafuta Lewis akiwa hai ama amekufa lilikuwa limetimia. Tayari alikuwa ameshafanikiwa kumpata Lewis, hivyo akatafakari afanye nini kwa wakati ule juu ya Lewis. Alikumbuka taarifa zilizoenea kule Dar es Salaam kwamba Lewis ni marehemu. Mr. Akaendelea kukumbuka aliwahi kutamani kufanya kazi na Lewis, lakini Lewis hakuwa tayari kumpa nafasi kwa sababu alidai yuko busy na shughuli za kampuni ya babake Morel Cosmetics, hivyo asingeweza kujigawa. Mr. Kantangayo akaendelea kumwaza Lewis kwa marefu na mapana namna ya kuweza kummiliki na kumtumia Lewis akiwa kwenye jina jipya la Heri. Aliamini kabisa akiwa na Lewis basi bila shaka projekti yake mpya ambayo alipanga kuianzisha katika kampuni yake itashika nafasi ya juu na kuleta ushindi mkubwa sana katika soko la vipodozi. Hapana, najua hatoka akumbuke kama yeye ni Lewis. Kwanza Lewis alikufa tangu miezi kadhaa iliyopita. Huyu hapa ni Heri na wala sio Lewis. Kesho nitaenda naye kwenye kiwanda chochote kile cha vipodozi ili nikampime ujuzi wake. Kama bado atakuwa na ujuzi basi nitaanza kumtumia kwenye kampuni yangu akiwa kama Heri na sio Lewis Moleli. Bana. Majira ya asubuhi Lewis alikuwa ni wa kwanza kuamka kutoka usingizini. Kwanza kabisa alikuwa ameandaa supu ya samaki kisha akawa ameweka kwenye hotpot. Baada hapo aliwaza kuhusu afya ya Catherine tu. Hivyo alitembea haraka haraka kuwahi chumbani kwa mtoto wa kike. Alipita sebleni na kuwakuta walinzi wa Mr. Kantangayo wakiwa wamelala usingizi mzito na kila mtu alikuwa amelala kwa staili yake. Mr. Kantangayo mwenyewe akaonekana kufumba macho kana kwamba alikuwa amelala pia. Lewis alipita bila kuwapa bugdha yoyote ile watu hao waliokuwa wamenogewa na usingizi. Alisogea mpaka kwenye mlango wa chumba cha Catherine kisha akawa amegonga akisubiri sauti ya Catherine impe ruksa aweze kuingia ndani. Lakini haikuja sauti bali mlango ulifunguliwa na Catherine mwenyewe. Catherine, umeamka salama wewe? Lewis akamuuliza Catherine kwa wasiwasi huku akiwa anamshika mabega yake. Ndio Heri, nimeamka salama mimi. Lewis alijikuta anamkumbatia Catherine kwa hisia, kwani alijali na kuthamini sana afya ya mtoto wa kike. Ile kumbatio likampa hisia nzito sana Catherine na kujikuta akiwa anasamehe dhambi zote za Lewis kukisi na kahaba kule ukumbini. Kwa namna fulani mioyo yao ilikuwa inazungumza lugha moja ya upendo. Catherine, naomba usiumwe tena tafadhali please. Usiumwe tena Catherine. Kwa nini unasema hivyo Eli? Kwa sababu homa yako kwangu ni kama kifo Catherine. Sawa baba, nakuahidi kwamba sitaumwa tena. Nikipona tu ugonjwa. Lakini Catherine, wewe hapo si unahisi maumivu kiduchu tu kwa sasa hivi eh? Kiduchu tu. Okay. Leo nimeamka mapema na kuandalia supu yako pendwa ya samaki. Najua kwamba itakusaidia kukupa nguvu mwilini na kukuondolea kabisa maumivu yote mwilini. Wow, unasema kweli? Yeah, kwa nini nikudanganye mgonjwa wangu? Elie, naam. Asante kwa kunijali baba. Sidhani kama nastahili kushukuriwa na wewe maana uliyofanya kwangu ni mengi mno Catherine. Lakini Heri, ujue ni kama nilimuona Mr. Kantangayo hivi. Hivi ni tukio la kweli au ilikuwa ni njozi tu? Haikuwa njozi bali ni kweli kabisa. Babako yupo sebuleni hapo na walinzi wake na hisi bado amelala mpaka sasa hivi. Kwa hiyo huyu mzee ameamua kunifuata tena mpaka huku. Hivi ananitafuta nini mimi huyu mzee?
Catherine, kwa sababu hali yako haipo sawa, hivyo dokta amesisitiza usiwe mtu mwenye hasira wala kupanic ili kuweza kulinda mshono uliopo tumboni kwako. Hutaki kabisa kupaniki. Tumia elimu na taaluma ulionayo kuweza kumudu mazungumzo kati yako na babako. Okay, nimekuelewa Eli. Baada ya mazungumzo hayo, Catherine alimwomba Lewis ampishe ili aoge na kuhusu jeraha atajua namna ya kuweza kujihudumia mwenyewe. Lewis hakuwa tayari kabisa kwa hilo. Alilazimisha kumfanyia huduma mwenyewe kwa kuwa hakukuwa na mwanamke pale ndani. Lewis aliingia bafuni na kuandaa maji ya vuguvugu safi na kumvuta Catherine bafuni taratibu. Alipofika alimkalisha kwenye kiti kisha akamwacha ajisafishe mwili. Dakika chache baadaye Catherine alikuwa tayari ameshamaliza kuoga na kuvaa nguo. Baada ya hapo aliweza kutoka nje ya chumba akiwa ameshikiliwa na Lewis. Wakaenda moja kwa moja mpaka sebuleni na kuwakuta Mr. Kantanga pamoja na walinzi wake. Catherine alimsalimia babake na hapo baba aliinuka haraka na kumkumbatia binti yake. Baba, natumai haujaja na habari zako za kila siku hapa. Kiufupi sipo kwenye hali ya kuweza kujibizana na wewe. Kwa sababu nahitaji kupumzika tu. Catherine alijiwahi kwa baba yake, maana hakuna neno ambalo alikuwa analichukia maishani mwake kama kuambia na babake waondoke wote kwenda nyumbani. Catherine, habari yangu kwako hivi sasa ni tofauti kidogo na yule uliyozoea wewe. Aha, hapo sawa baba, tutaelewana kidogo. Kabla maongezi hajaendelea, iliandaliwa chai nzito mezani kwa ajili ya watu wote waliolala na kuamka kwenye ile nyumba ya Bwana Faustin. Catherine yeye aliandaliwa kifungua kinywa cha peke yake kabisa kwa kuwa alikuwa ni mgonjwa. Ni Lewis ndiye alikuwa amepika supu ya samaki, alikuwa amempikia Catherine kutokana na upendo aliokuwa nao kwa mtoto wa kike. Shemeji, kwa nini usihamie tu Tanzania ukaenda kuishi Dar es Salaam maana mazingira huku sidhani kabisa kama mnaendana nayo. Bwana Kanta alizungumza. Hapana, mimi naendana nayo na ndio maana nimeishi hapa tangu nikiwa kijana mdogo sana, na sasa hivi nina familia na naiendesha kupitia shughuli yangu ya uvuvi. Sawa, lakini itakuwa ni vyema zaidi iwapo kama utakubali kuhamia Dar es Salaam. Mimi sitaki binti yangu aendelee kuishi huku ziwani. Catherine, Lewis na Bwana Faustin walimtizama Bwana Kanta aliyekuwa anawakazia macho na kunywa chai wakati huo. Heri, leo inaweza kuwa ni siku njema sana kwako, maana nataka kukupeleka kwenye kiwanda cha Moili kinachohusika na utengenezaji wa vipodozi. Huenda ukarudisha kumbukumbu zako kwa kuwa na kujua ulikuwa ni mkemia wa vipodozi. Mr. Kantanga aliongea na kumfanya Lewis ashtuke. Lewis alimtizama Catherine na Catherine akamtazama moja kwa moja babake kisha akamwambia, naona unachanganya mada ili kuweza kuvuruga akili zetu baba. Hapa hakuna mtu atakayehamia Dar es Salaam. Na pia Heli hawezi kwenda mahali popote pale na wewe. Kuhusu kumbukumbu zake, sio jukumu lako kuzirejesha. Au ulimi wako hujawahi kukosa ujasiri wa kuzungumza mbele yangu mimi Catherine. Sijui ni sheria gani ambayo umesomea, maana ipo kwa ajili ya kuweza kunipinga mimi tu. Nafikiri ni bora ni kuhamishe tu nikupeleke katika chuo bora zaidi cha sheria duniani. Baba, kwa nini unapenda kuniumbisha kila siku? Kwa sababu baba yako nakupenda sana. Ndio upendo gani kwa hivyo sasa? Catherine alibaki amemkodolea macho baba yake. Mr. Kantanga alitaka kuchota supu ya samaki kisha kumnyosha mwanae. Catherine hakuwa na jinsi zaidi ya kufungua kinywa chake na kunywa supu. Lewis alifurahishwa sana na jambo hilo kuona baba akionyesha upendo wa dhati kwa mwanae. Kwa kiasi fulani alitamani kujua kuhusu wazazi wake, na ndo hapo akakumbuka kauli ya Bwana Kantangayo ya kwamba wataenda katika kiwanda cha Moili, kiwanda kinachopatikana katika kampuni ya Moili Cosmetics pale pale Msumbiji. Huenda huko atafanikiwa kurejesha kumbukumbu zake. Mr. A, nimekubali kuongozana na wewe, Lewis akamwambia Mr. Kantangayo. Catherine akashtuka na kubaki na mshangao juu ya uamuzi wa Lewis. Alishangaa kuona Lewis amempinga na kukubaliana na Mr. Kantangayo. Catherine akainuna na hakutaka kuendelea kula. Lewis akaelewa kwa nini Catherine alikuwa amenuna, lakini aliamua kumpuuza tu. Kwa lile hakutaka kabisa kumsikiliza kwa kuwa aliona ni jambo lenye umuhimu mkubwa sana kwake. Tukirejea nchini Tanzania, katika hoteli ya kifahari ambayo walifikia Asheri na Domitila. Domitila akaamka asubuhi na mapema akiwa amechoka sana. Alinyosha nyosha kisha akawa amepiga mswaki na kwenda kwenye mlango wa chumba cha Asheri na kuanza kubisha hodi. Ashi, fungua mlango, ni asubuhi sasa. Ukimya ulichukua nafasi yake hapo. Domi akahisi labda Asheri alikuwa amechoka na bado alikuwa amejilaza. Ilibidi tu amwache kwanza kisha arejee chumbani kwake na kuoga. Baada ya kuoga akavaa nguo nzuri sana na kutoka nje ya hoteli walikokuwa wamefikia. Wakati anatembea tembea aliona wapenzi wawili wakiwa wanamwagilia bustani huku wakiwa wanamwagiana maji kwa kucheza pamoja. Domitila alijikuta akiwa anavutiwa na wawili hao kwani walikuwa wanamfanya kumkumbuke Lewis wake. Alikumbuka siku moja walikuwa kwa maabara wanatengeneza kipodozi cha Domi Lextona ambacho kilishika nafasi ya kwanza kwenye soko la vipodozi Afrika Mashariki. Baada ya kumaliza kuandaa mchanganyiko kamili wa mafuta aliweka kwenye kopo akisubiri stika Ili kuweka lebo, Lewis aliwasili akiwa na chupa ya maji mikononi mwake huku akiongea na simu. Kwa bahati mbaya akajikuta akiwa amemwaga maji bila kutarajia na kumlowesha Domitila. Hey, Lewi, yaani unathubutu kunimwagia maji kwa kisingizio cha kuongea na simu? Domi aliwaka na kumrushia Lewis losheni. Kuza Lewis zikawa zimeloa hivyo kama amechukia na kuamua kujibu mashambulizi. Na alifungua chupa ya losheni na kumwagia Domitila. Domi naye hakukubali, akachukua mabaki ya losheni kisha akamwagia tena Lewis. Mambo yakawa ni hivyo na zoezi likawa endelevu. Ndani ya maabara kukawa na mchezo wa kitoto wa kumwagiana mchanganyiko wa losheni ambayo walitumia muda mwingi kutengeneza. Wote kwa pamoja walijikuta wakicheka na kufurahia utoto uliokuwepo ndani ya penzi lao. Da, Lewi wangu hakuwahi kumiliki akili kabisa. Domi akajiongelea mwenyewe maneno hayo baada ya kumkumbuka Lewis. Labda ni kwa sababu ya urembo wako ndo maana hakuwahi kuwa na akili. Ilikuwa ni sauti nzito ya kiume iliyomshtua Domitila na kumfanya geuke nyuma kumtazama mwongeaji. Domi alipogeuka nyuma alikutana na sura ya mwanaume mmoja mkubwa kiumri aliyekuwa amemzidi miaka takriban 10 hivi. Mwanaume huyo alikuwa amevaa pensi ya kati hivi na shati la mikono mifupi huku akiwa ameachia vifuko vya shati lake wazi. Domitila akashindwa kumuelewa mtu huyo. Oh, mrembo. Umesema sikuwahi kumiliki akili sio? Nami nimejibu kwa sababu ya urembo wako. Unajua kwamba wewe ni mzuri na mrembo sana. Domitila hakutaka kuzungumza chochote kile na mtu huyo maana alishamuona hana utimamu wa akili baada ya kuvamia mada isiyomhusu. Mtoto wa kike alienda tena mlangoni kwa Asheli ili amwamshe. Mpaka kufikia muda huo bado Asheli alikuwa hajatoka nje. Ashi, fungua mlango bana. Yaani mpaka sasa hivi hauamki tu. Mtoto wa kike aligonga mlango mara kadhaa lakini Asheli hakufungua mlango. Alichokifanya ni kujaribu kusukuma mlango wa chumba cha Asheli na alipokuwa amefanya hivyo tu mlango ukafunguka. Ashi, leo huamki? Domi alimuuliza Asheli baada ya kumuona kitandani akiwa bado amelala. Ha, Ashi, kuna nini jamani? Ah. Domitila alishtuka maana Asheli alikuwa akisaga tumbo lake kwa maumivu. Alikuwa anaumwa maskini na yeye hakujua hilo. Ashi, mbona hukuniita? Mbona hukusema kama wewe ni mgonjwa? Domitila alichukua simu yake na kumpigia daktari. Wakati simu inaita, Asheli akasema, jana ulikuwa na furaha sana hivyo sikutaka kukuharibia siku yako Domi. Ili lazima mimi kula vitu ambavyo nilijua kama vitaniletea madhara, ila yote nilikuwa nataka kuonesha tu ushirikiano kwako. Asheli alijibu na kuonyesha kwamba alikuwa anamjali zaidi furaha ya Domi kuliko hata uzima wake. Ndio nini sasa Ashi? Ukaamua kula vitu usivyopenda kwa ajili ya kunifurahisha mimi tu, lakini ona sasa unavyoteseka. Domi alimuonea huruma Asheli. Wakati ule daktari alipokea simu na kuombwa awai mapema kuja kumuona mgonjwa. Ashi, umenikosea sana ujue. Afya yako ni muhimu zaidi kuliko furaha yangu mimi. Domitila akalalamika. Usijali kuhusu mimi Domi. Naomba usifananishe furaha yako na vitu vya ajabu ajabu kama hivyo. Asheli aliongea kwa akiwa anaendelea kuugulia maumivu. Majira ya mchana Bwana Kantangalo alikatika kuzunguka ndani ya kiwanda cha kampuni ya Mweli Cosmetics kilichopo kule kule Msumbiji akiwa sambamba na Lewis pamoja na meneja wa kampuni hiyo. Meneja aliwapeleka moja kwa moja kwenye maabara ya kutengeneza vipodozi. Lewis alitazama mazingira ya maabara na kuona kila kitu ni kigeni kwenye macho yake. Ndani ya maabara kulikuwa kuna baadhi ya wakemia wa vipodozi walikuwa wanatengeneza vipodozi mbalimbali. Lewis akajikuta anapata hisia fulani hivi kila alipokuwa anawatizama wale wakemia. Mr. Katanga amesema huyu kijana aliwahi kutengeneza vipodozi lakini mbona anaonekana ni kama mtu asiyefahamu chochote kile kuhusu kemia ya vipodozi. Yaani kila kitu anakitazama kana kwamba ni kigeni mbele ya macho yake. Ni kwa sababu hajapata nafasi ya kujaribu ili aoneshe uwezo wake. Huyu kijana ana uwezo mkubwa sana, sidhani kama kuna mtu ambaye anamfikia kwenye kampuni yako. Huyu dogo huyu anaweza kubuni kipodozi ambacho kitaipeleka kampuni yako kileleni. Meneja wa Mwili alihisi kama mzaha lakini alimwamini sana Mr. Kanta. Hakuwa mtu wa kutania tania. Wakati wao wakiwa wanazungumza hayo, Lewis alikuwa akiwasikiliza na kumtazama kwa mshangao Mr. Kantangayo kutokana na kauli zake. Hivi kwa nini alikuwa anamwamini wakati tayari alikuwa ameshapoteza kumbukumbu? Ni kweli kwamba yeye alikuwa ni mkemia mzuri wa masuala ya vipodozi? Lewis alijiuliza maswali hayo yaliyokuwa amekosa majibu, hatimaye akapewa nafasi ya majaribio ili atengeneze kipodozi kimoja. Lewis akaangalia matilio ambayo ilikuwa imeletwa, akajikuta akiwa anashangaa huku asijue nini cha kufanya. Alivuta karatasi ya maelezo na kuanza kusoma yale maelekezo. Wakati anasoma maelezo akajikuta akiwa anaingiwa na kitu fulani hivi kwenye ubongo wake. Muda ule ule alisogeza karatasi ya maelezo pembeni, kisha akawa ameanza kucheza vyombo vya matilio. Ndani ya muda mfupi sana alimaliza kutengeneza kipodozi kidogo kwa ngozi ya mtoto. Kwa dakika alizokuwa ametumia kuandaa kile kipodozi, watu wote ndani ya maabara walibaki na bumbuazi. Wakemia wote walimuona Lewis ni mkemia mwenye akili za kuzaliwa nazo na sio tu ukemia darasani. Kwa hakika kijana alionyesha utashi na uwezo mkubwa sana wa kutengeneza vipodozi Lewis mwenyewe alijishangaa sana. Na hapo ndipo alipoanza kuamini maneno ya Mr. Kantangayo kwamba alikuwaga ni mtaalamu wa vipodozi hapo awali kabla ya kumbukumbu zake kutoweka. Hatimaye Lewis alifanikiwa kutengeneza kipodozi, na hiyo ilimaanisha kwamba ule ujuzi wake bado ulikuwepo akilini mwake licha ya kupoteza kumbukumbu. Mr. Kantangayo alifurahi sana, na hapo akaona ule wakati wa kutimiza ndoto zake kupitia ubongo wa Lewis umewadia. Mmiliki wa kampuni ya Mwili Cosmetics akatamani kumwajiri Lewis, lakini Mr. Kantangayo aligoma na kudai kwamba Lewis ni kijana wake. Kituo kilichokuwa kinafuata ni Mr. Kantangayo kuondoka na Lewis nchini Kenya. Kwanza kabisa alizungumza na Lewis mwenyewe ili akubali kuongozana naye wakafanye pamoja kazi. Mr., ongea na Catherine, kama atakubali niongozane na wewe basi mimi sintokuwa na kipingamizi chochote kile. Kwangu mimi Catherine ndo kila kitu, hivyo atakachokuwa ameona ni sahihi basi nitakifanya. Hili ndo lilikuwa ni jibu la Lewis baada ya Mr. Kantangayo kumwambia kwamba aondoke wote kwenda Kenya. Kijana, Catherine ni binti yangu na akili zake huwaga nazijua vyema anapokuwa anaongea na mimi. Yule mtoto siku zote amekuwa ni mtu wa kunipinga, hivyo hata kwa hili pia lazima apinge tu. Hebu weka mapenzi pembeni kisha waza kuhusu kesho yako. Ujue ni fursa kuweza kurudisha hata kumbukumbu zako, kwa kuwa unaenda ukifanya kitu ambacho ulikuwa unakifanya hapo awali. Unatakiwa ukubali kuongozana na mimi ukafanya kazi kwenye kampuni yangu, na hiyo itakurudisha kumbukumbu zako. Lakini mzee wangu, hauwezi pengine kazi ya kutengeneza vipodozi ndio ilinifanya mimi mpaka nikapata matatizo mpaka kufikia hatua ya kupoteza kumbukumbu. Vipi kama nikirudi tena kwenye hiyo fani seed, itakuwa ni rahisi kwa maadui zangu kujua nilipo na kunifuata tena kuja kunishambulia? Ondosha kijana wangu, nitakupa ulinzi wa kutosha na hakuna mtu yoyote ambaye atakayekugusa mpaka utakaporudisha kumbukumbu zako. Hii kazi utaenda kuifanya kwa siri mno na utatumia jina la Heri na sio Lewis. Nitakutafutia passport na kitambulisho kitakachokuwa na jina la Heri D'Souza. Alafu nikuambie kitu cha msingi hapa. Pale kwa Bwana Faustin hakuna usalama wote juu yako. Endapo maadui zako wakijua uko pale, basi watakuvamia na kukuua. Kwa kuwa hukumbuki chochote kile, wanaweza kuja na kujifanya kwamba wao ni ndugu zako, kisha utawaamini. Hivyo atakuwa kirahisi sana. Kwa sasa hivi unahitaji ulinzi mpaka utakapofanikiwa kurudisha kumbukumbu zako. Mr. Kantangayo alizungumza maneno hayo na kumfanya Lewis aingiwe na somo. Maneno ya Mr. Kantangayo yalikuwa na maana kubwa sana, hivyo Lewis aliyaelewa na aliona ni kweli alikuwa anahitaji ulinzi wa kutosha katika kipindi kile. Ilibidi akubali kuongozana na Mr. Kantangayo kuelekea Kenya, haijalishi Catherine atakubali au atakataa. Ile ni kwa faida yake mwenyewe. Mr. Kantangayo alijiona ni mshindi na mpaka kufikia hapo alikuwa amepata njia ya kuua ndege wawili kwa jiwe moja. Aliamini kabisa kulikuwa kuna uwezekano mkubwa wa kuondoka na Catherine pamoja na Lewis kwa kuwa Catherine alionekana kupendezwa zaidi na ukaribu kwa karibu na Lewis. Swala la Lewis kutaka kuondoka na Mr. Kantangayo lilifika mezani kwa mwenyeji wake. Bwana Faustin hakuwa na pingamizi lolote mbele ya kauli ya Mr. Kantangayo. Kwanza aliamini kabisa Lewis angepata ulinzi wa kutosha mikononi mwa Mr. Kantangayo kwa kuwa alikuwa na nguvu kubwa. Swala likaonekanika ngumu sana upande wa Catherine. Mtoto wa kike hakutaka kabisa Lewis aondoke na baba yake. Alijaribu kuweka ngumu, lakini Lewis akatumia vyema ulimi wake mpaka kumshawishi Catherine akubali. Hatimaye Catherine akaridhia Lewis aondoke na Mr. Kantangayo kuelekea nchini Kenya. Lakini pia hata yeye mwenyewe mtoto wa kike hakuna sababu ya msingi ya kuendelea kubaki nchini Msumbiji. Ukweli ni kwamba hakuwa na imani sana juu ya usalama wa Lewis. Mtoto wa kike hakutaka kabisa kukaa mbali na Lewis. Hakutaka Lewis akumbwe na baya lolote lile, hivyo alihakikisha kwamba anamlinda kwa gharama yote ile. Kwa mbali kabisa ni kama vile alikuwa ameshampenda mtoto wa mama Lewis. Siku iliyofuata Lewis na Catherine walipanga ni pamoja na Mr. Kantangayo mpaka nchini Kenya. Mr. Kantangayo aliweza kubaini kitu ndani ya moyo wa binti yake. Tayari alishajua binti yake alikuwa anapenda. Alimpenda sana Lewis, hivyo akajua kuna uwezekano mkubwa akawa mkwe kwa kijana aliyetokea kumkubali vilivyo. Lakini aliwaza sana kile ambacho kingefuata endapo Lewis angeweza kurudisha kumbukumbu zake. Hapo sasa alijua kuna maumivu makubwa yatatokea kwa binti yake siku ambayo Lewis angerejesha kumbukumbu zake. Mzee alikuwa anajua kwamba Lewis alikuwa na mchumba ambaye tayari alikuwa ameshamvisha pete na alikuwa anampenda sana. Hapo sasa Mr. Kantangayo hakutaka kabisa binti yake azame kwenye penzi la Lewis, maana baadaye angekuja kukutana na maumivu mazito sana. Lewis alikuwa anampenda sana Domitila, hivyo isingelikuwa rahisi kwake kuweza kumwacha. Baada ya Lewis na Catherine kuiacha ardhi ya Msumbiji, Rodani alibaki na majonzi mazito sana, kwani alishawazoea sana watu hao. Bwana mdogo aliumia sana kwani alikuwa amemzoea sana Lewis na alimfanya kama rafiki yake licha ya kupishana umri kwa marefu na mapana. Hata Lewis pia alipokuwa kwenye ndege alimkumbuka sana Jordani. Mtaalamu alijikuta akiwa anatokwa na machozi baada ya kutengana na bwana mdogo. Kaka Elie, japo mimi ni mdogo nisielewa kitu kuhusu mapenzi, lakini kwako wewe na dada Catherine nimeshaelewa. Naomba usije kumbadilikia dada Catherine siku ukifanikiwa kurudisha kumbukumbu zako. Kwa namna yote ile, naomba usimtoe machozi dadangu mimi.
Naomba ujaribu kumuelewa dadangu kwa kila anachokifanya kwako. Hata huko kwa babake huko anaenda kwa ajili yako wewe tu na si vinginevyo. Ombi langu kwako, siku tukija kuonana nataka nikuite shemeji na sio kaka. Nataka nyie muoane na mimi ndo niwe mtoto wenu wa kwanza. Nitaishi na nyie tuendelee kucheza michezo yetu. Kiukweli nitawamisi sana kaka Eli. Yote kwa yote nawatakia mafanikio mema huko mwendako na Mungu akujalie uweze kurudisha kumbukumbu zako kakaangu. Hiyo ilikuwa ni kumbukumbu ya Lewis akikumbuka maneno ya Jordan wakati akiwa anaagana. Lewis alijikuta akiwa anafuta machozi kwa mara nyingine, maana maneno ya bwana mdogo yalikuwa yanamgusa sana mtima wake. Siku 5 zilitosha kwa Ashley na Domitila kwa ajili ya mapumziko yao. Hatimaye wakarudi tena ndani ya jiji kuendelea na majukumu yao ya kikazi. Wote kwa pamoja walirudi ndani ya Moleli Cosmetics kuendelea na kazi za kiofisi. Tangu Lewis na mzee Moleli watoweke ndani ya Moleli Cosmetics, mambo yalibadilika kidogo katika ile LM team ya kutengeneza vipodozi ilikufa kabisa baada ya kiongozi Lewis kusadikika alikuwa amefariki. Kwa hiyo timu ya uzalishaji vipodozi kabaki moja tu ambayo ni AM team, na tayari Mr. Eugene alikuwa amemleta mkemia aliyekuwa ni mwalimu wa Domitila ndani ya kampuni ya Moleli Cosmetics. Mkemia huyo ndo alipewa ukuu wa idara katika sekta ya uzalishaji wa vipodozi, na kwa wakati huo kulikuwa kuna vita kubwa sana baina ya makampuni kati ya soko la vipodozi. Hatimaye Ashley alikaa rasmi kwenye kiti cha babake Mr. Moleli, kwa maana ya kwamba alikuwa ni mkurugenzi mkuu wa kampuni huku akisaidiwa na mama yake Bilaida. Lakini sasa kutokana na afya ya Bilaida kutokuwa imara sana kulingana na umri, Domitila aliandaliwa kwa ajili ya kuchukua nafasi yake. Ni muda tu ndo ambao ulikuwa unasubiriwa ili Domitila atangazwe kuwa ni msaidizi wa Ashley ndani ya kampuni ya Moleli Cosmetics. Wakati huo Domitila tayari alikuwa ameshabadili mtazamo wake juu ya Lewis. Tayari mtoto wa kike aliamua kuanza maisha mapya huku akitazama zaidi maslahi yake ya baadaye. Aliamua kuwa na mtazamo chanya juu ya Ashley, hivyo alimpa ushirikiano na muda wa kutosha katika kazi na masuala yao binafsi. Taratibu kabisa Ashley alianza kupata nafasi katika moyo wa Domitila. Tukinyapia nyapia mpaka ndani ya nchi jirani ya Kenya, Lewis alikuwa ameshaanza kazi ndani ya kampuni ya vipodozi ya Mr. Kantangayo. Tayari kulikuwa kuna vita kubwa mbele yao katika soko la vipodozi. Makampuni yalikuwa yanashindana katika ubunifu wa bidhaa bora na nzuri. Mr. Kantangayo aliamua kuikabidhi maabara yake chini ya Lewis na aliamini kabisa kwa utashi wake basi kampuni ya Kantangayo Cosmetics itafanya mapinduzi makubwa kwenye soko la vipodozi. Aliamini kabisa Lewis atabuni kipodozi kitakachokwenda kukipindua kipodozi cha Domi Lextona kilichokuwa kinasumbua kwa wakati ule. Lakini pia likizo ya Catherine iliisha, hivyo alitakiwa kurudi chuoni ili akamalizie muhula wa mwisho wa masomo. Ni miezi 4 tu ilibaki ili aweze kuhitimu shahada yake ya kwanza katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Alikuwa anasomea sheria ikiwa ni mwendelezo tu wa kazi yake ya awali. Kuna kazi ya siri ambayo alikuwa anaifanya Catherine pasipo mtu yote kutambua. Ni Mr. Kantangayo tu ndo ambaye alikuwa anatambua kama mwanae alikuwa ni mtumishi wa siri wa serikali, na muda ule alikuwa anasoma kwa ajili ya kupanua CV yake tu. Kazi mtoto wa kike ilikuwa ni hatari na ndio maana ilikuwa ni siri. Je, ni kazi gani hiyo? Twende sambamba, tutaijua tu hapa hapa katika mwendelezo wa simulizi ni kwa sababu ya upendo. Ile siku ambayo Catherine aliondoka nchini Kenya kuelekea Dar es Salaam ilikuwa ni siku ya huzuni sana upande wake. Alipata huzuni baada ya kutengana na Lewis ambaye alitamani kuwa naye karibu muda wote. Eri, mimi naondoka lakini naomba tu usinisahau mimi tafadhali. Kuna kitu natamani kukuambia lakini nashindwa mimi. Nashindwa kwa sababu kitakuja kuleta matatizo siku ukirejesha kumbukumbu zako. Usihofu Catherine. Naomba uniambie tu ni kitu gani iko. Eri, kwa sasa kuzungumza labda tu ukirejesha kumbukumbu zako. Lakini Eri, naomba uniahidi kitu. Niahidi kwamba hata kama kumbukumbu zako zikirudi basi utanitazama mimi kama unavyonitazama kipindi hiki. Naomba usiniweke mbali Eli. Catherine, kwani una wasiwasi na mimi? Ndio Eli, nina wasiwasi thamani yangu kwako itakuja kupungua Eli. Najua kumbukumbu zako zitahamisha upendo kwangu na kupeleka kwa yule ambaye ulikuwa unampenda mwanzo. Catherine, wewe ni bora sana kuliko kumbukumbu zangu. Kuliko nikupoteze wewe, ni bora kumbukumbu zangu zisirudi tu kabisa. Kuwa na amani na imani juu yangu mimi. Wa ujasiri wa kusogeza mbali na utoa wapi mimi? Kwa sasa hivi nenda tukamalizie masomo yako na kuahidi nitakuja huko kwa Tanzania kwa ajili yako tu wewe. Alikuwa ni mazungumzo kati ya Lewis na Catherine wakati Catherine akiwa anajiandaa kwenda Tanzania kumalizia masomo yake.
Ni wazi kabisa Catherine alikuwa akimpenda Lewis, lakini alishindwa kuzungumza ukweli kwa kuwa alikuwa anahisi labda Lewis alikuwa na mke au mchumba hapo awali. Lewis akamuelewa vyema Catherine alikuwa ameshajua namna gani mtoto wa kike alikuwa anampenda. Ukweli wa mambo yote kuhusu maisha ya awali ya Lewis, Mr. Kantangayo ndo alikuwa anajua. Alikuwa anajua kwamba Lewis alikuwa na mchumba na tayari alikuwa ameshamvisha pete. Alichokifanya Mr. Kantangayo ni kumtahadharisha tu binti yake amtoe akilini Lewis kwa kuwa alikuwa hajui maisha ya awali ya mtu huyo. Pengine labda alikuwa ni mume wa mtu. Ukweli ni kwamba Catherine alikuwa anapitia wakati mgumu sana juu ya kile kilichomo ndani ya kumbukumbu za Lewis. Umeona bana. Takriban miezi 6 ilikuwa imepita huku matukio mengi yakifanyika ndani yake. Habari kubwa katika soko la vipodozi ilikuwa ni kuhusu kipodozi kilichofahamika kwa jina la Catherine Herrickstone. Ilikuwa ni lotion ya ngozi iliyofanikiwa kuvunja utawala wa lotion ya Domi Lextona. Lotion hiyo ilitengenezwa na Lewis chini ya kampuni ya Mr. Kantangayo. Kampuni ya Mr. Kantangayo ilifanikiwa kuzipiga chini kampuni zote za vipodozi katika ukanda wa Afrika Mashariki ikiwemo kampuni ya Molly Cosmetics. Licha ya kwamba mwalimu wa Domitila alikuwa ni mkuu wa idara ya uzalishaji wa vipodozi katika kampuni ya Molly Cosmetics, lakini bado alishindwa kutamba mbele ya Lewis aliyekuwa katika kampuni ya Mr. Kantangayo. Redi Souza ndo jina maarufu la mkemia aliyefanikisha kubuni rosheni hiyo. Makampuni mengi yalitamani kumjua huyo mkemia wa kuitwa Harry Souza aliyeipa heshima kampuni ya Mr. Kantangayo. Katika kipindi chote sura ya Harry Souza haikuweza kuonekanika kabisa kwenye vyombo vya habari. Hata viongozi na wafanyakazi wa kampuni ya Molly Cosmetics, yani Asher, Domitila na wengine walibaki tu wanamsifu Harry Souza bila kujua Harry Souza ndo Lewis Moleli. Mr. Kantangayo alijikuta akiwa anatimiza malengo yake kupitia ubongo wa mtaalamu wetu Lewis. Domitila, Domitila, Domitila. Amini usiamini, ndani ya miezi 6 mambo yalibadilika kabisa ndani ya moyo wa Domitila. Habari mpya mjini ilikuwa ni penzi la Ashley na mwanadada Domitila. Hatimaye Ashley alifanikiwa kuzinasa hisia za mtoto wa kike na kumsaulisha kabisa kuhusu Lewis. Domitila hakukumbuka kabisa yale maneno ya Lewis kwamba ikitokea siku ametoweka kwenye mboni za macho yake basi amsubiri mpaka atakaporudi. Aendelee kuvuta subira, labda tu iwe amekufa au ameona kwa macho yake ama kuuzika mwili wa Lewis. Domitila alisahau kabisa yale maneno ambayo Lewis aliyaongea kwa msisitizo mkubwa sana. Unajua nini Domi? Mimi na wewe tunaijua jana na leo, lakini kesho ni fumbo. Jana na leo nipo karibu yako, lakini kesho huenda tukawa tuko mbalimbali. Sitaki kuzungumza sana katika hili, lakini nakuomba sana Domi, kama siku moja sitokuwepo karibu yako, basi nisubiri, haijalishi kwamba itachukua muda gani. Usiache kunisubiri, labda tu niwe nimekufa na wewe umeshuhudia mwili wangu au kuuzika kwa mikono yako mwenyewe. Hayo ni maneno ambayo Lewis aliwahi kumwambia Domitila kwa msisitizo mkubwa sana. Yote Domitila hakuweza kabisa kuyapa uzito maneno hayo. Alikosa imani kabisa juu ya Lewis, hivyo hakutaka kuvuta subira. Ndani ya miezi 6 tayari Domitila alikuwa ameshavishwa pete ya uchumba na Ashley, na kilichokuwa kinasubiriwa ilikuwa ni ndoa tu iliyopangwa kufanyika mwezi mmoja mbele. Upande wa mwanadada Catherine tayari alikuwa ameshahitimu masomo yake, hivyo akaendeleza majukumu yake ya kikazi serikalini akiwa katika kitengo cha siri. Katika kipindi chote cha miezi 6 hakuacha kuwasiliana na Lewis, na walifikia kwenye hatua ngumu sana kwao kuweza kukwepa mahusiano ya kimapenzi. Ni dhahiri kabisa wawili hao walikuwa wakipendana, ila kikwazo kikubwa kilikuwa ni kumbukumbu za Lewis. Kuishi mbalimbali kwa takriban miezi 6 kuliwafanya wawili hao kuwa na kiu kubwa ya kuonana. Dear me, kwanza kabisa nikupongeze kwa kazi uliyoifanya mpaka kuifanya kampuni ya babangu kuwa nambari 1 Afrika Mashariki. Sasa ndo naamini kweli babangu hakukosea kusema kwamba ulikuwa ni mkemia wa vipodozi hapo awali. Kiukweli kabisa babangu anakukubali sana Eli. Naona umemheshimisha kwa wapinzani wake. Hongera sana Eli wangu. Shukrani sana Kathiri wangu. Hata mimi nakupongeza pia kwa kufanikiwa kutimiza ndoto zako. Najua haikuwa rahisi kwako kuhitimu shahada ya sheria. Natumaini kwamba utakuwa ni mtumishi bora unayesimamia misingi yote ya haki bila kujali status za watu. Lazima iwe hivyo Eli. Nipo tayari kufa kwa ajili ya kutetea haki za wanyonge. Wanyonge tena? Si ulisema upo tayari kufa kwa ajili yangu jamani? Au ulikuwa unadanganya Catherine? Eli, wewe ni chizi ujue. Yaani tunaongea vitu serious unaanza kuingiza utani wako tayari. Sawa, nipo tayari kufa kwa ajili yako wewe hapo peke yako. Haya, furahi sasa. Ewa, mambo si ndio hayo sasa? Hao wanyonge acha wanyongwe tu, haki zao watazikuta mbinguni. Yaani na wivu mpaka kwa wanyonge jamani. Okay, vipi kuhusu mpango wetu ule?
Ujue nimekumisi sana mwenzio, nataka nikuone Eli. Ni muda mrefu sasa umepita tujaonana. Najua hilo Catherine, hata mimi nimekumisi sana pia. Nadhani kila kitu kitaenda kama tulivyokuwa tumepanga na hakuna kitakachobadilika. Wiki ijayo nitapewa likizo ya wiki 2, hivyo nitakuja Tanzania kwa siri kabisa. Uzuri ni kwamba Mr. Kantangayo atasafiri kwenda kwenye ziara ya kibiashara nchini Rwanda na atakaa huko kwa zaidi ya wiki moja. Najua mzee wako hapendi nitoke nje ya himaya yake, lakini lazima tu nitumie huo mwanya kuja huko Tanzania. Nisubiri Catherine, nakuja kwa ajili yako wewe. Hata mimi nakumisi sana eti. Sawa Diami, karibu sana Tanzania. Karibu Dar es Salaam. Nakusubiri sana baba. Okay, thanks ma. I'm coming. Akimaanisha kwamba asante mama, nakuja. Ila Eli, yes, asante sana eti kwa kunipa thamani kubwa kwako. Sikuwahi kuwaza kama ungetumia jina langu kwenye kipodozi ulichokuwa umekibuni. Ile Catherine Erickson ina sound good sana masikioni mwangu. Asante sana Diami. Catherine, abe, that's for you cause I like you. Akimaanisha kwamba ile ni kwa ajili yako kwa sababu nakupenda. Alikuwa ni mazungumzo kati ya Lewis na Catherine yaliyofanyika kwa njia ya simu mnamo majira ya usiku. Lewis alikuwa amepanga kwenda Tanzania kuonana na Catherine baada ya muda mrefu kupita bila kuonana. Katika maeneo ya ufukwe wa bahari alionekanika Domitila akiwa na Asheli wakiwa wanacheza mchezo wa kukimbizana kwa mahaba mazito kweli kweli. Wakati mchezo wa mahaba ukiwa umekolea, ghafla akawa ameshtuka baada ya kumuona Lewis mbele yao. Amesimama kwa anatizama. Lewis alimtizama Domitila huku akiwa anatingisha kichwa kwa masikitiko na machozi yakimtilika mashavuni. Lewis, imekwaje upo hai tena jamani? Domitila, hivi ni kweli umeamua kunisaliti? Lewis, mimi najua umekufa mpenzi wangu. Sasa ningeishi mpweke hadi lini? Hapana Domitila, umenisaliti kwa kukusudia tu. Laiti kama ungeyakumbuka maneno yangu basi usingethubutu kuanzisha mahusiano mengine. Nilishakwambia Domi, nipo kwenye vita kubwa sana dhidi ya watu wangu wa karibu. Nilikuambia kwa msisitizo na kukuomba kama siku moja nitakuwa niko mbali na upeo wa macho yako, basi vuta subira nitarudi. Hata ukisikia nimekufa usiamini, labda tu iwe umeuona mwili wangu na au umeuzika kwa mikono yako. Umenikosea sana Domitila. Mimi sijafa bado, ila kuna watu ambao unaowaamini ndio walitaka kuniua mimi. Naomba niambie, nani alikuwa anataka kukuua? Haina haja ya kukuambia maana sitaki kubadilisha kitu kwa sasa. Sitaki kuharibu mipango ya ndoa yenu, hivyo nitabaki na siri yangu. Mimi na wewe tunaishia hapa Domitila. Ni rasmi sasa naivua hii pete yako niliyoitunza kwa kipindi kirefu sana. Lewis alivua pete kwenye kidole chake kisha kama itupa baharini. Baada ya kuitupa ile pete alimtizama Asheri kisha akamwambia, Asheri, nadhani sasa hivi umepata kila kitu ulichokuwa unakitaka, hata vile usivyostahili. Hongera sana kwa hilo brother. Ila nakukumbusha kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Umenichezea rafu ili kurithi mali pamoja na kumchukua mwanamke wangu. Sawa, mimi nakuachia Domitila na kila kitu. Nawatakia maisha mema na yenye baraka. Lewis alimaliza kuongea maneno hayo kisha akawa ameanza kupiga hatua kuondoka. Domitila akashindwa kuvumilia hivyo akaanza kuita kwa nguvu, Lewis, Lewis, Lewis. Domitila alianza kumfuata Lewis lakini akashikwa mkono na Asher. Wewe Domi, shida nini? Lewis! Dia, hebu tulia basi. Unaamka kwenda wapi wakati usiku umeshakuwa mkubwa hivi? Asher akaongea huku akiwa amemshika mkono Domitila ambaye alikuwa ameinuka kitandani na kutaka kutoka nje majira ya usiku. Kauli ya Asher ikamrudisha Domitila kwenye ufahamu wake. Alikuja kugundua kwamba ilikuwa ni njozi alikuwa anaota lile tukio. Muda huo machozi yalikuwa yanamtoka kwa wingi huku mbele yake akimuona Asheli ambaye alikuwa amelala naye usiku ule. Asheli akainua mkono wake ili amfute machozi Domitila, lakini mkono wake ulidakwa kwa hasira na kuzuiliwa na mtoto wa kike. Asheli alikodoa macho kwa mshangao. Dia, nini shida? Lewis, Lewis, Lewis amefanyaje? Nimemuona Lewis. Lewis hajafa bado yuko hai. Ha? Hiyo ni ndoto tu mpenzi wangu. Lewis alishafariki hivyo hawezi kabisa kurudi tena duniani. Hapana Ash. Lewis ni mzima kabisa, naamini kabisa Lewis hajafa. Kwa hiyo unaamini njozi mpenzi wangu? Hebu tulale basi. Hiyo ni njozi tu, isikuchanganye akili yako mpenzi wangu. Asha, nahisi kuna siri ambayo unaijua juu ya upotevu wa Lewis. Ashi, nahisi kabisa umehusika kwa namna yoyote ile kumpoteza Lewis ili ufanikishe mipango yako. Ashi, nikija kujua ukweli na kuhakikishia utalipa kwa hili. Domitila akazungumza maneno hayo kwa uchungu mkubwa sana. Asheli alimtuliza mtoto wa kike na kumtaka aondoe sana potofu dhidi yake. Domitila hakutaka tena kuguswa na Asheli usiku ule licha ya kulala kitanda kimoja. Ni kama vile alihisi ile njozi ilikuwa na maana kubwa sana ndani yake. Wiki moja baadaye, ni katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere International Airport, inaonekana Lewis akishuka kwenye ngazi za ndege na kukanyaga kwa mara nyingine katika ardhi ya nyumbani kwao Tanzania.
Katika fikra zake mtaalamu hakuwa na kumbukumbu kama alishawahi kufika ama kuishi nchini Tanzania. Catherine ndo alikuwa ni mwenyeji wa Lewis, hivyo alifika airport na kumpokea mgeni wake. Isingelikuwa rahisi sana kwa Catherine na Lewis kuficha hisia zao mara baada ya kuonana pale airport. Walijikuta wakiwa wanakumbatiana kwa hisia bila kujali macho ya watu. Karibu sana Tanzania Diami. Sio siri umebadilika sana Eli. Naona umezidi kuwa HB na mtanashati kweli kweli. Huyu sasa ndo Eli wangu mimi. Unajua nini Catherine? No, hata sijui. Umeongezeka kimo na sasa umezidi kuwa mzuri zaidi. Hivi hujanisaliti kweli wewe? Maana huo uzuri. Unadhani mimi ni kama yule uliyenisaliti kwa dada wa Kenya? Nye. Wivu utaua watu kwa kweli yani. Ah, thubutu. Wala sina wivu mimi. Huo wivu utokea wapi kwanza wakati wewe ni kakaangu mtoto wa kiume wa Mr. Kantangayo? Una lolote Catherine wewe? Unanipenda ila tunashindwa kuniambia. Ah, wapi? Wewe ndio mbona unanipenda ile ila tu unashindwa kuniambia. Si useme tu, mbona rahisi jamani? Kama rahisi mbona usemi? Okay, ngoja basi siku nikilewa nitakwambia nakupenda. Sawa kaka Eli? Hebu angalia mbele kwa tukagonga watu bure huko. Alikuwa ni mazungumzo kati ya Lewis na Catherine wakiwa wako ndani ya gari kuelekea kwenye makazi ya Catherine. Safari ikaendelea huku Lewis akiwa anatizama mitaa na miundombinu mbalimbali ndani ya Dar es Salaam. Lakini sasa kadri alivyokuwa anatizama mitaa kuna hisia fulani hivi zilikuwa zinamjia. Ni kama vile alikuwa analijua ile mitaa. Ni kama alishawahi kuishi kwenye yale mazingira. Alimshirikisha Catherine hisia zake juu ya mandhari ya Dar es Salaam. Catherine alimwambia Lewis pengine labda alishawahi kuishi au kufika pale Dar es Salaam. Safari ikaendelea kusonga. Kabla hajafika kwenye makazi ya Catherine walipita kwenye duka moja hivi la simu. Catherine akataka kununua simu ndogo kutumia mambo yake mengine. Walipaki gari pembeni kisha Catherine akawa ameshuka na kupiga hatua kuelekea dukani. Lewis naye akakumbuka kwamba alikuwa amesahau earphones zake nchini Kenya. Hivyo ikabidi ateremke na kwenda kule dukani kwa ajili ya kwenda kununua earphones. Muuza duka alikuwa busy kumhudumia Catherine wakati huo Lewis alikuwa busy anatazama yule mhudumu. Baada ya kumalizana na Catherine, muuza duka alimgeukia Lewis na kumuuliza kipi alichokuwa anataka huku akiwa anaandika kitu kwenye daftari lake la mauzo. Lewis akajibu anataka earphones. Sauti ya Lewis ikamshtua sana muuza duka, hivyo aliinua kichwa na kumtizama usoni mteja wake. Pale pale muuza duka alijikuta akiwa anashtuka baada ya kumuona Lewis mbele yake. Kijasho chembamba kilianza kumtilika na bila kuchelewa alitoka mbio kwa uoga. Lewis na Catherine wakabaki wanashangaa kumuona muuza duka akiwa anakimbia kana kwamba alikuwa ameona kitu cha kutisha. Amenikimbia mimi na sijui kwa nini akimbie. Au nimevaa kinyago Catherine? Hapana, nahisi labda amekufananisha au anakujua. Inawezekana ulishawahi kuishi hapa Dar es Salaam. Anyway, acha naye tuondoke zetu nyumbani. Nitaenda kukupatia earphones zangu tukule utumie Diami, eh? Ilimbidi waondoke na kuendelea na safari yao kuelekea nyumbani kwa Catherine. Njia nzima Lewis alikuwa anawaza kuhusu tukio la kuogopwa na kukimbiwa na yule muuza duka mwenye jinsia ya kike. Ipi sababu iliyokuwa imemfanya mpaka akimbie na kuacha duka lake? Au mi gaidi wa kuogopeka eh? Au labda naonekana kama mzimu uliokuwa nimefufuka. Mtaalamu aliwaza kwa nini alikuwa amekimbiwa, lakini hakufanikiwa kupata majibu mpaka alipokuwa amefika kwenye makazi ya Catherine. Alipofika, Lewis akaoneshwa chumba ambacho angelikuwa anakitumia. Hakuwa wapenzi hivyo hakuchangia chumba kimoja, ukizingatia Catherine alikuwa anamuonea aibu Lewis. Katika umri mdogo Catherine alikuwa anamiliki nyumba kubwa ya kifahari. Upande wa pili alionekana Domitila akiwa anatoka ndani ya kampuni ya Molly Cosmetics baada ya masaa ya kazi kumalizika. Mtu wa kike alipiga hatua kuelekea kwenye maegesho ya magari ya parking. Alipofika alifungua mlango wa gari lake kisha akamezama ndani. Kabla hajawasha gari na kuondoka, simu yake iliita. Alipoangalia aliona namba ya rafiki yake Anna ndo alikuwa anampigia. Domitila alipokea simu na kuitega sikio. Naambia shogangu. Yupo hai Domi. Nimemuona kwa macho yangu mawili. Anna, mbona sikuelewi lakini? Yupo hai nani tena? Hebu nyosha maelezo basi. Domi, Lewis is back. Lewis is back. Akimaanisha kwamba Lewis amerudi. What? Lewis, hebu acha utani wako basi Anna. Lewis yupi huyo? Lewis unayemjua wewe na kumpenda. Anna, hebu naomba tutaniane chochote kile lakini usimgusie Lewis tafadhali. Nadhani unajua maumivu ninayokuwa nayapataga pindi ninapokuwa namkumbuka huyo mtu. Hebu naomba usinifanyie utani kupitia marehemu. Domi, Lewis is alive. I saw him with my naked eyes a few minutes ago. Akimaanisha kwamba Lewis ni mzima, nimemuona kwa macho yangu mwenyewe matupu dakika chache zilizopita. Umemwona wapi? Alikuja dukani kwangu kununua earphones na nilipomuona tu nilimuogopa hivyo nikawa nimekimbia. Ah, na Yesu amemfananisha Ana. Huyo hawezi kuwa Lewis. Lewis alishakufa. Domi, mimi sio chizi wala sijawahi kabisa kuwa na tatizo la akili. Lewis namjua vizuri sana na ndio yule ambaye niliyemuona. Ni yeye kabisa Lewis. Je, yeye alikutambua? Kwa namna alivyokuwa ananitazama ni wazi kabisa kwamba hajanitambua. Sijui kwa nini hajanitambua.
Ndio maana nimekuambia kwamba umemfananisha tu. Kama kweli angelikuwa ni Lewis basi angekutambua, maana ulizoeana naye sana. Ah, basi sawa, tufanye nilikuwa na mawenge tu kichwani. Ila nakuhakikishia Lewis yupo hai na yupo hapa hapa mjini. Ipo siku utaamini maneno yangu Domi. Najua humpendi Asheliana, ndio maana unaletea mada za Lewis hapa ili tu nivuruge mipango ya ndoa. Sawa shogangu, unaweza kuhisi hivyo kwa kuwa namchukia mumeo mtarajiwa, lakini najua ipo siku utaamini maneno yangu. Kwa heri shogangu. Ana alikata simu, Domitila naye kama ametoa simu sikioni kisha akamesha pumzi nzito sana. Maneno ya Ana alimvuruga akili japo alijifanya kwamba anampuuzia. Alipokumbuka ile njozi aliyokuwa ameiota alijikuta akiwa anaamini maneno ya Ana kwa kiasi fulani. Lakini kwa upande mwingine aliamini Lewis alishakufa, hivyo alijikuta akiwa anabaki njia panda asijue kipi ni sahihi. Hakukuwa na kingine cha kufanya zaidi ya kuwasha gari na kuondoka kuelekea nyumbani kwao. Mnamo majira ya saa 4 usiku, Asheli alikuwa chumbani kwake akitafakari taarifa kuhusu kuonekana kwa Lewis. Tayari Domitila alikuwa ameshamwambia Asheli vile alivyokuwa ameambiwa na Ana. Asheli akavuta simu yake kisha akambonyeza bonyeza namba 5 na kutega sikioni. Upande wa pili Domitila alionekanika akiwa chumbani kwake amekaa kitandani huku akiwa na msongo mzito wa mawazo juu ya Lewis. Wakati anaendelea kuwaza, ghafla alisikia simu yake inaita. Alichukua simu na alipotazama kwenye kioo aligundua kwamba Asheli ndo alikuwa anampigia. Bila kupoteza muda akabonyeza kitufe cha kupokea kisha akamtega sikioni. Domi, bado hujalala tu mpenzi wangu? Ya, sijalala bado. Unajua mpaka sasa hivi bado natafakari juu ya kauli ya Ana. Inawezekana vipi Lewis akawa hai wakati Dennis alithibitisha kwamba Lewis alikuwa ameuawa kwa risasi mbele yake? Come on Domi. Hebu litazame hili tukio kwa jicho la tatu. Hivi vitu nilijua tu lazima vitokee ndani ya siku chache kuelekea harusi yetu. Mengi yatazushwa ili mradi tu kwamba kuharibu maandalizi ya ndoa yetu. Hivi si unajua kwamba rafiki yako Ana hapendi uolewe na mimi? Hivi bado hujui sababu inamfanya mpaka apinge penzi letu? Okay. Ngoja nikuambie sasa. Ana alijaribu sana kunitongoza mara nyingi sana, lakini moyo wangu haukumridhia kabisa. Hiyo ndio sababu inayomfanya mpaka apige vita kapo yangu mimi na wewe. Ah, hapo sasa nimeelewa dia. Kumbe ndio maana hataki kabisa niolewe na wewe. Yeah. Ni hivyo mpenzi wangu. Domi, mimi nakupenda wewe peke yako kwenye hii dunia. Kwa sasa hivi naomba tupuuzie tu uzushi wenye malengo ya kuweza kuharibu penzi letu. Tumesha ianza safari, hivyo tuendelee tu kupendana ili tuweze kufikia malengo. Kumbuka kwamba kwa sasa hivi wewe ni mke wangu mtarajiwa, mke wa mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Model Cosmetics, lakini pia wewe ndo makamu mkurugenzi wa hiyo kampuni. Tuna mengi sana ya kuweza kufanya kuanzia nyumbani mpaka ofisini. Na ili tufanikiwe, basi wimbo wetu wa taifa unatakiwa kuwa na beti ya upendo na mshikamano. Okay, nimekuelewa Ash wangu na nitafanya kama unavyotaka. Okay, vipi ile ratiba yetu kuhusu kesho, si bado haijabadilika? Ratiba. Oh, kumbe kesho ni weekend eh? Bado umesahau mpenzi wangu. Yaani unafanya kazi mpaka unasahau mapumziko Domi. Ah, si wewe hapo ndo ambao unaniachia mpaka kazi zako nizifanye mimi. Kila mgeni akifika unamwambia kwamba aje kwangu. Ai, yani vile unanionea baba. Yaani nafanya kazi bila hata kupumzika. Nakupa uzoefu mke wangu. Ili hata siku nikifa basi uje kushikilia kitu wakati kuna subiri anaitwa kuwe. Sawa baba. Kwa hiyo kesho tunatoka out saa ngapi? Mida yetu ile ile ya siku zote, au kuna dharura yote ambayo inaweza kubadilisha ratiba yetu? Wala hakuna, nitakuwa free tu. Okay. Nitakupitia hapo kwenu, lakini nikifika sintoingia ndani maana mzee Wiji bana ataanza kunipigisha story mpaka tuchelewe. Na kesho atakuwepo nyumbani. Basi siingii kabisa ndani mimi. Okay, kwa hiyo tunaenda wapi hiyo kesho? Domitila akamuuliza Asher. Nafikiri tutaanza kufanya shopping pale Mlimani City, alafu final destination yetu itakuwa ni Kigamboni kule linapochomozaga jua. Asheli akajibu, nilijua tu lazima useme Sunrise Beach. Kwa nini tusibadili beach tuende hata Coco Beach huko? Domitila akauliza. Coco Beach ni loko sana, wanaoenda kule wengine maskini. Ila ile sio beach ya hadhi yetu bana. Twende Sunrise dear. Asheli akaongea. Tukirudi upande wa pili nyumbani kwa Catherine, Lewis na Catherine walikuwa wameketi sebuleni wakitazama marudio ya taarifa ya habari mnamo majira ya saa 5 usiku. Habari ilikuwa inazungumzia kuhusu kampuni ya vipodozi ya Model Cosmetics. Alionekanika Asheri kama mkurugenzi mkuu wa kampuni akiwa mbele ya kamera akijibu maswali ya waandishi wa habari kuhusu kuporomoka kwa bei ya bidhaa zao mpya katika soko la dunia. Lewis alijikuta akiwa anapata msisimuko mzito sana baada ya kuona sura ya Asheri. Alihisi kama alishawahi kumuona yule mtu mahali fulani, lakini hakuelewa ni wapi. Lakini pia hata kamera ziliponasa muonekano wa nje na ndani ya kampuni ya Model Cosmetics, Lewis akashtuka kwa mara nyingine tena. Yale mazingira yalimpa hisia kwamba alishawahi kuishi ama kufika eneo hilo. Eli my dear wangu, kuna nini? Mbona kama imebadilika ghafla au kuna kitu ambacho umekumbuka? Hapana Catherine, sijakumbuka kitu, ila nahisi kabisa nilishawahi kuishi ndani ya huu mji. Unamwona mkurugenzi wa hiyo kampuni hapo? Lewis akamuonesha kidole kwenye TV Ashel. Ndio. Namuona, amefanyaje?
Catherine akamuuliza Lewis, "Wewe jamaa, nahisi kama namfahamu hivi, kuna kitu ambacho kinakuja kichwani alafu kinakuwa kinapotea." Eri, nadhani kumbukumbu zako zinaanza kujikinga taratibu. Muda sio mrefu utaisha kumbukumbu zako. Hata mimi naamini hivyo Catherine. Ila nikuombe kitu Catherine. Kitu gani Kodiami? Naomba kesho ukipata muda unipeleke matembezi. Nataka kuzunguka hili jiji, pengine kuna kitu ambacho naweza kukumbuka au nikakutana na watu ambao wananifahamu. Ni kama vile umeniwahi idea. Hata mimi nilikuwa nataka nikuombe kesho tutoke out, maana ni weekend. Najua kutembelea sehemu mbalimbali ndio njia pekee inayoweza kukusaidia kurudisha kumbukumbu zako. Kwa hiyo basi tutaenda kwanza supermarket kununua zagazaga, then nitakupeleka Sunrise Beach ukale upepo wa bahari. Nyie nyie nyie. This is because of love bana. Tukutane Sunrise Beach Kigamboni. Timu zote mbili zitakuwa ziko pale. Timu Lewis na timu Asheri. Tutakuwa tumekutana kule Sunrise Beach. Kitakachotokea huko msikilizaji, sitaki kuingilia. Tutajua huko huko. Mimi director Oweni, lakini Heri Souza mwite Silent Killer ndo mtunzi wa simulizi. Ukienda kwenye WhatsApp channel ya Simulizi Mix pale unakuwa unaipata simuendelezo, yani sehemu ya 8 iko pale. Yani kwamba kule ndani ya channel ya WhatsApp ya Simulizi Mix tushafika beach tayari na kuna mambo ambayo yanatokea huko. Twende ukutane nasi katika channel ya WhatsApp ya Simulizi Mix huko. Uhakikisha umetufollow, yani umefuatilia channel ya Simulizi Mix WhatsApp. Alafu tunaendelea kucheki mambo gani yanatokea huko beach. Tuko tayari sisi beach. Tukutane kwenye channel. Bye bye.